Kaka, umeusikia huo mlio? Huo mlio nimeusikia mimi jana kwenye ndoto.
Umesikia huo wimbo?
Ndio, hata mimi nimesikia. Nikajua ni peke yangu.
Kwani na wewe ulilala bila kuomba?
Hujakosea ndugu yangu. Hata mimi nimeusikia huo huo. Ah! Aisee. Haya mambo yakiendelea kuwa hivi, haki ya Mungu, mimi mwaka wa pili kukaka sirudi.
Sasa haya ni mauzauza.
Hamna, niliomba ila nahisi hata maombi yameshindikana.
Hata mimi naona.
Sakra, ah, Sakra, eh, Sakra.
Ah, wewe dogo.
Unaniita mimi au?
Wewe mwenyewe.
Nishaanza kudharaulika mapema sana. Oh, mimi unaniita mshamba? Dogo. Una maana gani? Wewe ni mgeni hapa kijijini?
Sio mgeni tu, ila nina shida yangu. Nataka uniambie dukani ni wapi?
Aise. Hunijui, hunijui, sikujui. Sawa. Tuheshimiane. Mambo ya kuitana dogo na wakati haujui umri wangu, hiyo haijakaa sawa. Alafu unajua mimi ni nani hapa kijijini?
Haya, si unataka nikuombe msamaha? Haya. Haya, wewe katoto kashamba kashamba ka kijijini. Dukani wapi?
Aise, aise.
Habari yako dada?
Salama, mambo?
Poa, uko poa kabisa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Sasa dadangu, mimi nimekuja hapa. Nimekufuata. Tangu siku ile tuachane. Nikakwambia narudi. Lakini ilikuwa muda ndo sina kufuata, ndo maana nimeona bora nije leo. Dadangu, kama unavyojua mimi nimekupenda. Anyor naleng nanu. Kake miyiolo akeyie. Ira entito sidai nanyokie. Nanare neeta likae tung'ani pookin. Kwa hiyo naomba dadangu niambie ile jibu ambayo siku ile nimekuambia.
Mambo.
Safi, vipi?
Samahani, naomba mara moja.
Hey. Ngoja basi tuongea baadaye.
Nakupenda wewe, si unajua, sijebadilika utaniua na presha presha kinitosa tosa, iwe kwa kifo na uzima, niwe na wewe daima, usiniache me you till I die. Sijaona, sijaona kama.
Sengo. Sengo.
Mbona kama naitwa?
Sengo. Sengo.
Side.
We kabisa, niliambiwa katika ukijijini wewe kwamba kuna viujuru vimekuja kutoka mjini, yani kabisa vina tabasamu vina mwanya kabisa wewe. Unaitwa nani wewe kabisa kiujuru wewe?
Naitwa Ana.
We kabisa, we kabisa. Una kajina kazuri sana we kabisa. Yaani kajina kalimakola kabisa karibu hilo wewe. Na wewe kiujuru cheupe kabisa yani kama vile. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Meli.
We kabisa, we kabisa Kameli. Yaani Kameli kana upo fulani na panane yani kwa mfano nakupata katika staili moja inaitwa mpanda farasi yani kabisa ni mwendo wa kupanda farasi. We kabisa. Hapa kijijini mimi ndio handsome katika kijiji chote kabisa hiki. Huwezi kutana na handsome boy kama mimi kabisa.
Kwa kweli, kwa mara kwanza tunakutana na handsome.
Ila we kaka, una maneno sana. Ana, twende. Maana tumekutana na handsome boy.
Asante kwa sifa lakini.
Tunaende.
Uko ndo likopatikana, ndo asili yako mwana. Wazazi walikuficha mengi sana, ndo asili yako Sakra. Uko ndo likopatikana, ndo asili yako mwana.
Siku zote huwa nawaambia sipendi wanafunzi walegevu legevu. Sipendi wanafunzi wasioshika ni nini maana ya kufundishwa. Nyinyi ni wanafunzi wangu, ninawategemeeni sana sana, na ndio maana ninawafundisheni hii kazi. Nilikupa kazi, lakini jinsi gani ulivyokuwa bwabwa mjinga wewe, niliwapeni kazi, ulishindwa kuifanya kazi. Sitaki uzembe. Amalila, amalila. Kile kitabu kina nguvu kubwa mno, na kile kitabu hata mtabibu kwanza wa himaya hii alikuwa anakitumia kile kitabu.
Mwangosongo. Hivi jamaa ana shida gani?
Mimi nashindwa kumuelewa.
Na hapa si aliondoka kama amevaa kawaida?
Ndio, kaondoka akiwa amevaa kawaida kabisa. Sasa mbona anarudi amevaa dela? Alafu dela sasa ile pale. Na yeye naliona kabisa ile dela ni la Meli.
La Meli?
Eh. Wewe hujaliona kwani? Ni la Meli lile pale. Lakini sasa kinachonishangaza ameondoka hapa sijamuona kushika dela.
Mwangosongo, mimi na wasiwasi. Mara zote nawaambia, huyu jamaa kama hajaanza kutumia vitu vikali basi atakuwa amerogwa. Maana mambo anayofanya sio ya kawaida.
Au anatuigizia.
Bana kwanza atajua mwenyewe. Yeye kila siku anazua hili, anazua hili. Ni mtu aina gani asiyeshaurika huyu? Mimi nishachoka bana. Da. Kwanza saizi siulizi, sifuatilii chochote kuhusiana na jamaa, nimechoka.
Mangungu, unaelekea wapi sasa?
Mimi naelekea kwa Sakra.
Kwa Sakra? Unaenda kufanya nini kwa Sakra wewe?
Ah, kunaenda kupiga stori tu, unajua mimi mambo ya ombea ombea kupiga piga stori ndo kamoyo kanakaa shwi kanatulia.
Mangungu, ninakuelewa vizuri sana wewe.
Huko kwa Sakra unakokwenda kuna jambo ambalo unaenda kulifanya. Niambie ukweli. Unaenda kufanya nini?
Acha ujinga wewe, acha kufuatilia maisha ya watu wewe. We mambo yangu yanakuhusu nini wewe? Kalikwembe, tambua wewe ni mtu mzima na umenyoa kipara ni cha heshima kabisa eh? So unanitolea mijicho tu, unanitumbulia mijicho na kwa haina maana. Kazi kufuatilia maisha ya watu wewe, jiheshimu na kipara hicho.
Mangungu, unanielewa kichwa changu jinsi kilivyo. Na huwa sina masiara na mtu wa aina yoyote katika hiki kijiji. Sikiliza. Unaenda kufanya nini kwa Sakra? Sasa hivi kabla sijabadilika. Nataka kujua.
Kile kitabu kinamiliki majini mengi mno.
Umesema hivi kile kitabu kilikuwa kina majini. Sasa nilikuwa nataka niulize mkuu, jini Zuchu atakuwepo pale?
Ah, umalaya.
Punguzeni ushenzi. Sasa basi, ninahitaji userious. Ninahitaji umakini, hasa pale ninapowatuma kazi. Ninahitaji kile kitabu tukipate kwa hali na mali.
Teacher, mimi hapa nilikuwa nauliza hapo. Kwa mfano mimi ndo nimekipata kile kitabu, nakuwa nazo nguvu peke yangu au tunagawana wote hapa?
Kwisha.
Ni lazima kitabu nikipate. Lazima kiingie kwenye himaya. Lazima kiingie kwenye himaya. Kilinge chetu kiwe bora. Amalila.
Makabila hayo sasa.
Amalila.
Mangungu, unaelekea wapi?
Bwana Kalikwembe, sikiliza nikwambie. Kama unavyonijua na kazi yangu ya umbea huku na huku, leo nimepata jipya na sioni haja ya kuficha kwako. Hapa bwana, nilikuwa naelekea kula common kama unavyonijua kilabuni. Sasa nikakutana na kijana mmoja hivi kakaa kikofia, kikofia kile cha kisela kile. Nikasema ako wenye vikofia hawa lazima wana habari mpya, utapeli utapeli, wizi wizi, si unajua vile vikofia vimekaa hivi. Sasa pale bwana nikakuta wanazungumzia habari kwamba anasubiria kitabu cha Sakra. Nikasema sio bure, kitabu cha Sakra kile kina baraka, kina baraka tele toka marehemu babake atoweke kwenye ulimwengu. Hivi sasa ndo naenda kwa Sakra, nimwelekeze bwana, kuna vita kubwa tena kubwa kuliko.
Kijana huyo ni kijana gani?
Nadhani yule kijana anayetoka Kilinge cha Jungwa kama sikosee, Kilinge cha Jungwa yule.
Haya, unaelekea wapi sasa?
Kalikwembe, acha mambo yako. Mimi naelekea sokoni nikanunue nyanya na vitunguu.
Vipi? Nilitegemea kaka yako ningemkuta huko.
Ni kweli shehe, lakini kaka amepata dharura mara moja.
Dharura? Ikiwa yeye ndo alonisisitiza mimi niache shughuli zangu zote tuje leo kwenye dua, na mimi nikatilia uzito, kwa kweli ni kama ndugu yangu, na huyu baba yenu mimi kama mzee wangu.
Ni kweli shehe, mimi nilikuwa nina ombi moja, tuendelee kufanya dua, maana kaka hajanishirikisha kwamba anaenda wapi.
Sawa, kwa kuwa na wewe pia ni mwana wa familia. Sawa, tuendelee kwa kuwa wewe umelizia.
Nashukuru shehe.
Habari yako Tanzania, ya hususan kwa mashabiki zetu wote wa Sakra Series. Leo hii tuko hapa, kuna bonge la jambo nataka kushare, na si jambo jingine bali ni Kumbusho Mbao and Hardwares. Hawa jamaa bana wanapatikana kila mjini karibu na msikiti wa Karumburu. Hawa ni wasambazaji wa mbao na material yote ya ujenzi ya kila aina. Yaani kila aina ya material ambayo inatumika na ujenzi inapatikana hapa, pamoja na mbao aina zote. Hata hivyo usafiri na uhakika, yaani popote ulipo tunakufikia.
Na kuhusu mawasiliano, kama unavyoonekana hapo kwenye screen hapo chini, utachukua mawasiliano, tupigie simu wakati wote na tupo tayari kwa ajili ya kuhudumia. Kuhusu ramani ya nyumba, kiwanja, hivyo vyote ni juu yako wewe, lakini kuhusu material kuanzia nyumba inaanza mpaka inaisha, hilo tuachie sisi Kumbusho Mbao and Hardwares.
Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra.